Watumishi wa Mafia wana mambo mengi sana. Mimi kama mtu wa utawala na mkuu wa idara nayaona mengi sana yanayokuja kwenye dawati langu. Yeye ndiye katibu mkuu wa mkoa huu, basi masuala yote ya administration, utawala analeta kwangu mimi kwa msaada na kushirikiana na wenzangu pale katika madawati, huwa tunayachakata na kuweza kutoa majibu ya hapa na pale.
Na kwa sababu tuna mambo mengi, hivi sasa nina wiki ya tatu mimi kama meneja unavyoniona hapa na watu wangu wa utawala, tunasimamia usaili wa walimu. Tunasimamia usaili wa walimu mkoa mzima. Hivi nimeondoka kule, kuna mwenzangu Principal Officer 1 nimemwachia hilo jukumu la kushirikiana na Sekretarieti ya Ajira kwa ajili ya kusaili walimu wa sekondari na walimu wa shule za msingi. Mwenzangu amezungumza mambo ya kumpongeza Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na mimi ninaungana naye, na mimi nitaomba na nyinyi wenzangu pia mlioko hapa tuungane na Mheshimiwa Rais, kazi na majukumu anayofanya. Kwanza kwa kukumbuka watumishi wa umma. Tumeona tangu mwaka jana, tangu mwaka juzi, upandishaji wa madaraja, miserereko. Mwaka jana mwezi wa 8, mwezi wa 9 nimekuwa nikifanya pia jukumu la kusaili madaktari, mafamasisti na wauguzi. Hivi ninavyozungumza hapa, labda pengine ni kwa sababu wewe ni nani, lakini nafikiri mkuu wa idara ya utawala hapa utakuwa umepokea watumishi wapya. Jana nilikuwa napitisha yale ambayo yamekuja kwetu sisi, ni wilaya zetu zote, halmashauri zetu zote zimepata wataalamu wa aina mbalimbali wengi wa kutosha. Sasa nikiyasema haya yamefanywa na nani? Ni kiongozi wetu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kwa kuona uhitaji wa watu katika maeneo hayo, madaktari, wataalamu hao ni wengi wa kutosha. Hata Mafia orodha ni kubwa sana. Ukibahatika kama mkuu wa idara ya utawala pengine hajapata hiyo orodha, lakini orodha ya wataalamu ambao wanakuja kuripoti hapa ni orodha kubwa sana. Nikizungumzia wataalamu upande wa afya, lakini na walimu pia wanakuja wa kutosha. Tumechagua masomo
Tunaona kwamba yanahitaji ufuatiliaji na watoto wapate vitu vya uhakika. Masomo ya hesabu, masomo ya chemistry, masomo ya physics na masomo mengine yote kwa ujumla, imeonekana kwamba kuna umuhimu mkubwa. Sasa hao watu naomba niwaambie watu wa Mafia wanakuja. Sasa nikisema hivyo inawezekana kuna mtu asinielewe, kwa sababu kuna mtu yuko hapa anataka aondoke Mafia. Ninaelewa hilo. Kuna mtu yuko hapa, yeye fikra zake na mawazo yake ni kwamba nini? Atoke Mafia. Inawezekana amekaa muda mrefu sana, inawezekana kwa hali mbalimbali. Kuna anayetaka kwenda kumfuata mwenza, kuna ambaye anafikiria kwamba labda nikikaa karibu na barabara ya lami pale, nikiteremka Mbagala wapi, tayari niko Mlimani City. Yaani kuna fikra kama hizo. Sasa ukiwa kiongozi huwezi kuyakataa hayo, na viongozi tumeambiwa hivi, tusikatae watumishi wanapokuja kuomba kuhama, tusikatae, tusikatae. Sasa hayo ni maelekezo ya Katibu Mkuu Utumishi. Anapokuja mtumishi ana sababu zake za kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine. Ni kwamba jambo la kwanza kiongozi, kuna bora unaona mara kwa mara, nimeridhia utumishi wa mtumishi huyu, lakini niletee mbadala wake. Hapo tunaona kwamba kiongozi ana busara, hajamkatalia.
Nimeridhia. Sasa mimi mpaka nayasoma hayo, maana yake ni kwamba ameruhusu barua ile imefanya nini? Imemfikia katibu tawala wa mkoa na iende pia katika mazingira mengine na mamlaka nyingine. Sasa hivi ni kwamba uhamisho, transfer zote zinafanyika kwa kupitia kwenye mfumo. Andika barua yako, umepishwa na kiongozi wako sehemu husika, baadaye inakuwa scan, ikishakuwa scan inaanza kwenye mfumo, inafia katibu tawala. Na niwaambie katibu tawala wetu, nasema kwa lugha hii ya Kiswahili kwamba ni mtu rahimu. Sijui mnanielewa. Ni mtu rahimu, ni mtu ambaye anapenda kusikiliza yani kile ambacho analetewa kama ni hoja ya mtumishi, na ni kwa namna kwamba amsaidie namna gani. Lakini pia vile vile mimi nafahamu mazingira haya. Mwaka 2000 nilikuwa in charge wa mkoa wa Pwani kwenye taasisi fulani ya rais. Nilikuwa nakuja mara kwa mara huko, sio Mafia ninayoiona pengine siku hizi za leo, lakini kwa maana ya usafiri ambao ni rahisi kwenda kurudi na katika mazingira kama haya. Lakini mkurugenzi kama kiongozi anapotolewa mtu wake mmoja kwenda mahali pengine, wakati yule anayeondoka nafasi ile haijajazwa, majukumu anayafanya nani? Kwa maana tuseme katika hili kwamba viongozi wanafanya maamuzi ya uchelewesho wa aina yoyote, kwa maana ya kumtoa mtu kutoka hapa kwenda mahali pengine, nasema isiwe ni kubwa. Unafanya kazi, utakwenda mahali pengine, utafanya kazi katika mazingira hayo hayo. Kubwa la kuambia ni kwamba tuheshimu viongozi tulio nao mahali hapa. Hawakuja hapa kwa bahati mbaya. Leo mnamwona Dasi hapa, unajua ametoka wapi? Ametoka mbali kabisa, magharibi mwa nchi huko, amekuja hapa. Kuna ambaye alikuwepo hapa amepelekwa ziwani huko mahali fulani, ni mamlaka imemleta. Mkuu wa wilaya the same, ni katika mazingira kama haya. Kwa hiyo pengine kama inakuja sasa, pengine ni uhamisho wa kwako wewe umekuja, wala haina tatizo. Maana yake ni kwamba kuna kuangalia anapotoka huyu ameingia huyu. Nimesema watu wa afya tayari barua ziko pale, wakurugenzi wameshakuja, wameshaletewa, lakini pia katibu tawala wa mkoa ametoa nakala yake pale, ni watumishi wa kutosha. Lakini kikubwa kingine ambacho nimekuja nacho hapa na katibu tawala tumeongea naye ni swala la mahusiano, watumishi wenzangu, mahusiano ya watumishi kwa watumishi mahali fulani. Nimezungumza swala la kuheshimu mamlaka. Naomba tulioko hapa tujue kwamba tuna mkuu wa wilaya, tunaye dasi, tunaye mkurugenzi. Naomba tuonyeshe nidhamu ya kutosha kwa viongozi hawa ambao wamepewa dhamana katika wilaya hii, tuwape heshima. Ninafahamu pia kwa nafasi yangu kwamba kuna mahali fulani watumishi wamegawanyika makundi ya hapa na hapa. Mamlaka zilizopo hapa zinazofahamika serikali, mkuu wa wilaya, katibu tawala, mkurugenzi. Lakini kuna viongozi wengine wanapaswa kupewa heshima pia vile vile. Najua tunaye mbunge hapa pia vile vile, tunao madiwani pia vile vile katika mazingira fulani, lakini mahusiano yetu na hawa watu wengine wa nje yako namna gani? Swala la kuheshimu mamlaka, swala la kuheshimu walio kwenye viti vyao na nafasi zao, kwa sababu ukiwaangalia viongozi hata wanaokuja hapo labda ambao tunalingana nao, mbona pengine umri wao sio mkubwa sana, lakini mwenzako tayari keshakuwa nani nafasi na madaraka hayo. Kwa hiyo bila kujali hilo, ni vema tukatoa heshima na tukawa na nidhamu ambayo inastahili. Tukishalifahamu hilo, niseme watumishi wenzangu ni kwamba hatutakuwa na makundi, hatakuwa na makundi, hatakuwa na vikundi, hatakuwa wakaidi katika maelekezo na maamuzi mbalimbali ambayo yanatolewa, kwa sababu niwaambie kwamba kupimwa kwetu kama watumishi wa umma ni kitu cha ajabu sana. Kupimwa hakupimi mtu unayemwona pengine yuko juu ameonekana ni mrefu kuliko wewe au na mabavu, kavaa koti, kavaa suti, kavaa kitu gani. Hapana.
Na wakati mwingine anayeulizwa juu ya habari zako wewe kama mtumishi ili uweze kwenda mahali pengine katika nafasi kubwa zaidi ni mtumishi wa ngazi ya chini sana. Lakini samahani kutumia neno hilo, mtumishi wa ngazi ya chini ni mtumishi ambaye yuko katika kada za chini. Naomba utuambie kuhusu ofisa utumishi. Anaanza kutiririka, anaanza kuelezea kiongozi huyu, kiongozi huyu, kiongozi huyu, kiongozi huyu, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi, yuko hivi. Iko hivyo wakati wote katika utumishi wa umma. Sasa ni jambo jema sana kuangalia tunafanya nini, tunaongea nini, na tunawaambia nini walio chini yetu na hata wengine. Ni jambo la ajabu kwamba pengine mtakutana viongozi wawili, wakuu wa idara wawili, mkafanya kazi mkimpinga DAS au mkimpinga mkurugenzi. Mtu mmoja, watu wawili, watu watatu, mkakutana mkaona kwamba mnampinga kiongozi maamuzi yake. Kwa sababu gani? Inawezekana mmekaa muda mrefu sana hapa Mafia. Kwa hiyo mnaamini kwamba mtu mwingine hawezi kukuamrisha, hawezi kuku. Niwaambie tu, katibu tawala pale kwenye mkoa anafahamu yote yanayotendeka mahali hapa. Niseme Bwana Dasi, mkuu amesema anatamani sana kuja kuongea na watumishi. Kwa kama umefanya kikao hiki hapa, nikupongeze sana. Mimi sikumbuki kama kufanya kikao kama hiki, lakini atakuja. Atakuja. Na wale watumishi wenzangu tunaodhania pengine kwamba tupo labda kwa sababu kuna mtu sijui yuko wapi tunamtegemea yeye, labda kwamba ndio anayetupa kiburi, usifanye kazi kwa kuheshimu mamlaka zilizopo mahali hapa katika mazingira fulani. Niwaambie tu, utumishi hauko hivyo, watumishi wenzangu. Utumishi hauko hivyo, ndugu zangu. Nimetoa mifano ya viongozi ambao wamebadilika badilika hapa mara kwa mara. Hata wote ambao nimewataja hapa wamebadilika sana katika mkoa huu. Miaka ambayo mimi nilikuwa nakuja hapa alikuwa kuna mtu anaitwa Kimbau. Alikuwa ndio mbunge miaka hiyo. Na hoteli ilikuwa moja tu baharini kule chini, kwa mahala hapo. Lakini kote huko kumepita katika mazingira fulani. Mimi wakati naendelea kukua kwenye utumishi, mtu mmoja akaniambia bwana kwamba sikiliza bwana Bila, unapokaa na kuishi katika utumishi usiwe na mbuyu, umeegemea mbuyu kwamba yani mimi niko hapa kwa sababu ya fulani. Yaani usikae kwamba mimi kwa sababu kuna mtu yuko pale kwamba yeye ndio kila kitu changu, nikiguswa tu naenda kuna nini, nikiguswa tu naenda kuna nini na nini. Hapana. Mabadiliko watumishi wenzangu yapo. Mabadiliko watumishi wenzangu yapo. Neno langu kubwa na la msingi hapa, haijalishi umekaa Mafia kwa muda gani, haijalishi umekaa Mafia kwa muda gani, heshimu mamlaka zilizopo. Na hata wale ndugu zetu wanaodhania pengine kwamba labda sasa bwana ni untouchable, yani ni hawahusiki, hawawezi kutoka, hawawezi kitu gani? Hapana, hapana. Kazi za serikali lazima zifanyike, majukumu ya serikali lazima yaende, lazima majukumu ya serikali yafanyike. Inapotokea majukumu hayafanyiki kwa sababu kuna malumbano, kuna kambi, kuna mwelekeo fulani, kuna kitu gani, kitu kimoja ambacho ni kibaya sana. Wapo wa mkurugenzi, wapo wa DC, wapo wa dasi, na mwisho pia wapo wa mbunge mahali fulani. Wote nasema kwamba ni viongozi wetu mahali fulani, lakini unasikiliza maelekezo kutoka wapi? Kwa wale watu wazima mnafahamu, ukiwa na mwenzako nyumbani, hata mnapokuwa na kushauriana, anakuambia siwezi kukubalia mpaka nimsikilize fulani wa nje anasemaje kuhusu hili. Mimi sinaona kama wewe, huyo wa nje ni nani? Ambaye pengine bila kufanya maamuzi mimi na wewe hapa hakifanyiki mpaka umsikilize mtu mwingine wa nje, ana dhamana gani? Usimamie na kufahamu wajibu wetu. Na kama kuna barua utakumbuka, kama mnaweza kuwa mnakumbuka kwenye mafaili yenu ya nyumbani, wakati unaomba kazi, kuna mahali pale chini ulisaini kwamba utafanya kazi mahali popote, mahali popote. Haikusema kwamba labda na saini hapa nitafanya kazi mahali fulani, lakini mahali fulani hapana. Sikuwahi kuona kitu kama hicho mpaka nimefika pengine mahali hapa ndipo leo hii. Lakini niseme kwamba hivi, hakuna kwamba tutakaa milele katika eneo moja la kiutumishi. Transfer bado zipo. Tunafahamu kwamba kuna watu wamekaa kwa muda mrefu huku, lakini tunafahamu pia kwamba kuna maombi ya aina mbalimbali ambayo yanafanyika, na kama nilivyowaambia, tunafanya usaili wa walimu mpaka tarehe 24 mwezi wa pili. Walimu ni wengi sana kwa maana ya mkoa wetu wa Pwani, walimu wa sekondari na walimu wa shule ya msingi. Kwa hiyo watakuja, wanapokuja walimu wa kutosha. Sasa hata wewe umesema kwamba unaomba ubadilishwe mazingira uende ukafanye kazi mbali, kwa sababu mimi ninachofahamu ni kwamba ukikaa kwa muda mrefu kwenye kituo kimoja cha kazi, jambo la kwanza, morali ya kazi inapotea, morali ya kazi inaisha. Na kama kwenye maamuzi wanaokuja unaona kama wamekuwa ni kama watu mshawazoea, ni watu wa kawaida tu katika mazingira fulani. Lakini kumbe ukienda mahali pengine ukapata vionjo vingine vya kufanya kazi, ni kama mtu amekuwa mpya, mazingira mapya, watu wapya, fani yako ni ile ile, unaona vitu vipya, unaona mazingira mengine, inasaidia katika mazingira kama hayo. Sasa niseme kwamba yule ambaye anadhania kwamba amekata tamaa na yuko hapa, naomba usikate tamaa. Sikuja kwa bahati mbaya, usikate tamaa. Na kwa sababu pia kwa niaba ya katibu tawala, una jambo lako unalodhania nataka kulizungumza, nafahamu kama ofisa utumishi mkuu, kuna mahali fulani kwenye nilikuwa nimekwenda kwenye kazi, barua ya uhamisho wa mtumishi au watumishi zimekuja, lakini kiongozi kaamua kuzifanya nini? Kuziweka mahali fulani amezika. Barua rasmi kutoka kwenye mamlaka kubwa kabisa ya serikali. Huyu mtu afanye nini? Atoke hapa apeleke wapi? Lakini mahali fulani kiongozi ameona kwamba no, hebu ngoja hii nifanye nini? Niweke hapa. Mimi sidhani kama Mafia yalifanyika haya, lakini niombe kwamba viongozi wenzangu ambao tuko hapa, kama kuna barua za watumishi ambazo zimekuja na kuonekana ziko hapa kwa ajili ya na ziko rasmi, maana pia tunapokea barua nyingi sana za kufoji. Watu wanapeleka milioni 1, milioni 2 TAMISEMI, wanatengenezewa barua za uhamisho feki. Zimeletwa pale. Mtu anatoa hela ili apate uhamisho, lakini pia kuangaliwa kule format ya barua, font ya uandishi wa barua na kila kitu, zile barua haziko kwenye utaratibu. Niombe kwamba tusifanye hivyo. Tulikuwa nimekuja hapa namsikia mtu wa maadili anazungumza. Maadili ndio kama hayo. Tusitoe rushwa. Tukasema kwamba unataka utoe rushwa ili uhame kutoka point A kwenda point B. Fuata utaratibu. Na kama kuna kesi zinazoeleweka, juzi leo ni Alhamisi leo. Juzi nimeona kuna mtu na mke wake kutoka hapa wanahama. Mtu na mke wake wanahama katika utaratibu tu wa kawaida. I hope they are teachers. Wamefanya fanyaje? Lakini barua inaandika katibu mkuu mwenyewe kutoka TAMISEMI, kutoka hapa na kuwapeleka mahali pengine, wanahamia Dar es Salaam wale watu. Kwa hiyo kuna kesi za aina mbalimbali unachoweza kukiona, na iwapo una kesi ambayo ni genuine ya kuhitaji pengine kufanyiwa kazi kwa haraka, na kuona mamlaka zilizoko hapa, lakini msisite kuja kumwona katibu tawala. Msisite kuja kumwona katibu tawala. Najua utaniambia pengine kuna gharama, ndege, vipato havitoshi, kupanda nako jahazi na kupanda meli hapa ni riski katika mazingira fulani, lakini hebu Msisite na msione kama ni watu ambao mmetengwa au pengine ni kama vile hamko katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mpo katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anafanya makubwa sana kutaka kuona kwamba watumishi wote wanakuwa na hali bora ya vipato na hatua mbalimbali. Mimi kule kwangu wameomba wengi sana kwenda kusoma. Wameomba wengi sana kwenda kusoma. Magogoni, wapi, kada mbalimbali, hata fani nyingine, ili kujiweka sawa tu katika masuala ya kitaaluma, lakini pia na maendeleo ya kiutumishi. Huwa najiuliza, nikimkatalia asije kusoma, mimi nikataliwa, mimi sijui kukataliwa kwenda kusoma mpaka ngazi ya juu kabisa ya masters. Hata nikataka udaktari ningeenda kwa sababu sifa ninazo. Lakini nikasema hebu acha na wengine wafanye nini? Waende wakasome. Na niwaambie viongozi wenzangu mlioko hapa, tusiwakatalie watumishi kwenda kusoma. Tutenge fedha. Tutenge fedha, tunaenda kwenye bajeti sasa hivi hapa, tenga fedha kwa ajili ya maendeleo ya kitaaluma ya watumishi wetu. Tusing'ang'anie kukaa nao tu hapo, hana maendeleo, hatoki, hafanyi nini. Sasa kila kitu kinakuwa kimefungwa. Hebu wapate masomo pia vile vile exposure nyingine, kwa sababu hapa hakuna pengine chuo kikubwa. Vyuo viko Morogoro, Dar es Salaam, Arusha, Mwanza na kwingineko. Kuna tawi Open University hapa? Hamna tawi. Basi sasa katika mazingira kama hayo tuweze kuona viongozi wenzangu, watumishi wanapokuja kwa ajili ya kujiendeleza, kuna kupanga bajeti kwa namna itakavyokuwa inawezekana, lakini kama kuna mtu anaweza kujisomesha mwenyewe, mimi kuna msatarafa wangu mmoja kwa anasema kwamba mimi kama hela ya serikali huko imekwama kidogo na nini, nitaenda kujisomesha mimi mwenyewe. Na katibu tawala amemruhusu kwenda kusoma Mzumbe full time. Kwa hiyo hakuna kwamba labda akiondoka huyu atafanya kazi nani, hiyo kitu hapana. Lakini waliopo mahali fulani, anayetamani, anayehitaji kwenda kwa ajili ya kwenda kupata mafunzo na kwenda kupata masomo, aende akafanye hivyo. Sasa nimepewa muda tu kwa kuweza kusalimia, lakini nimesema kwamba ni vema pia nikazungumza na hayo ya muhimu na ndio kilichopo, lakini viongozi wenzangu na hata ambao ni wakuu wa idara leo hii, kuna siku moja utapewa kuongoza watu. Hata ukishakuwa mkuu wa idara unaongoza watu pia, lakini kuna siku utapewa dhamana ya kuongoza watu wengine waliobakia wote hapa, kama alivyo basi hapa, kama alivyo mkuu wa wilaya. Lakini kama kiongozi uko hapa, umekuwa ni chanzo cha kutengeneza makundi ili mahali fulani pengine kazi isionekane kwamba zinakwenda zinafanyika katika utaratibu unaokubalika na unaoeleweka, itakuwa ni bahati mbaya sana. Kiongozi ni mtu wa kujenga matumaini kwa watu. Kiongozi ni mtu wa kuonyesha njia kwa watu. Kiongozi ni mtu wa kuwajengea imani kwamba katika utumishi wa umma tupo tunafanya kazi, lakini wakati wote lolote linaweza likatokea, mabadiliko, tukafanya kazi tukiaminiana katika mazingira fulani. Tufanye kazi, tusikubali mtu mwingine yote akatuvuruga na tukaonekana kwamba labda utumishi wa umma hauna thamani wala hauna maana yote. Utumishi wa umma una thamani kubwa sana. Tupo hapa kuwahudumia wananchi. Uwepo wetu sisi hapa ni kuwahudumia wananchi. Tufanye kazi, tufanye kazi, lakini tuangalie masuala moja muhimu sana ya mahusiano yetu, boss subordinate relation, mahusiano yetu. Mimi sikatai kama kiongozi ni baba, ukamtumishi wako walioko chini yako akawa ni wa jinsia nyingine, ukawa na mawazo tofauti na mambo ya kikazi katika mazingira fulani, tuwe waangalifu sana, tuwe waangalifu sana. Tunatumia madaraka yetu kuwaburuza kwa sababu wako ngazi ya chini katika mishahara yao, katika maisha yao ni dhalili katika mazingira fulani. Tuwe na staha, tuwaheshimu watu wote ambao wameletwa kuja kwetu kufanya kazi chini yetu, tuwaheshimu katika mazingira fulani. Na kama kuna jambo lolote pengine baada ya maisha kazi, mkasema tukutane kwa chakula, kwa maongezi na nini na nini, kila mmoja awe ameridhia inapopaswa, inapostahili, na si kulazimishana na si kukomoana. Hayo kwenye jamii kama hii haiwezi kukosekana. Kuna mtu yuko hapa amekata tamaa, anafanyaje? Sasa unatumia udhaifu wake Nasema hapa hapa nitampata. Mahusiano yetu tuyaangalie vizuri sana, kati yetu sisi viongozi ukiwa mzuri sana, kustahiana, kuheshimiana, kuelekezana, tusiharibu majukumu. Kwa muda fulani nimeona kwamba kuna swala la watu wanapoomba ruhusa kutoka hapa kwenda Dar es Salaam, Dodoma na mikoa mingine, ule muda unaotakiwa kurudi kituoni hapa harudi. Hatukatai, una ndugu zako Dar es Salaam, una ndugu zako Morogoro, lakini unapokuwa kwenye mazingira na iwapo umepata dharura yoyote, ofisi ya mkuu wa mkoa iko pale, njoo ofisi ya utawala. Mimi ni mtumishi wa Mafia, nimekuja hapa lakini nimepata dharura 1 2 3 na ripoti, nakwambia sasa hivi kitabu cha wageni hapa, ndio taratibu. Nitampigia kiongozi husika, mtumishi wako yuko hapa amepata dharura 1 2 3. Wewe unaamua kuchanja mbuga. Kozi ulioruhusiwa na mwajiri wako hapa, mkurugenzi, kwenda mnanii ni Dodoma, wewe unakwenda kuonekana Arusha, vitu kama hivi. Halafu ukija hapo unataka kuchukua hatua za kinidhamu na nini na nini, mtu umehama, unaenda kutoa taarifa mpaka Dodoma katika mazingira fulani. Niambia napata simu nyingi sana kutoka mahali fulani, wao wanashtaki kule juu, wakati ofisi ya mkuu wa mkoa iko pale na katibu tena na viongozi wote wako pale. Mtu anaruka hapa anakwenda kusema Dodoma kule, unapigwa Mr. Bila. Unalifahamu hili la mtumishi kutoka Mafia 1 2 3? Ndio kwa kweli ndio unaniambia. Hebu tunakuletea hili mambo lihendo hili. Njooni kwetu kuna kuhusika, tuamue. Kwa sababu kwa wakurugenzi huko pia tunahusika pia. Katibu tawala wa mkoa ndiye mkuu wa watumishi wote wa mkoa wa Pwani. Katibu tawala, Rais amemwapisha pamoja na mkuu wa mkoa ndio waangalizi wa watumishi wote wa mkoa wa Pwani. Sasa unapokuja kumruka unampigia mtu unayemfahamu TAMISEMI, maana yake ni kwamba mkuu wa mkoa yani amewekwa na rais pale kama kivuli tu. Rasi the same, mimi kivuli. Na watu wengine pale ina maana kwamba kama vile uwepo wao hauna sababu katika mazingira fulani. Mimi sikukatalia. Inawezekana kuna mtu huko juu unamfahamu, ni ndugu yako, ni mjomba, ni babu, baba mkwe, baba shangazi, na sikatai. Lakini hata akipata simu yako, jambo lako lolote, atampigia katibu tawala, atamuuliza, bwana, nimepata simu kutoka kwa ndugu yangu kutoka Mafia. Sasa hata kuja kama ndugu, mtumishi kutoka Mafia ameniambia kuna 1 2 3. Unalifahamu mheshimiwa Rasi? Rasi naye akilipata analeta kwangu. Bwana, kuna hili hapa, hebu chukua kumta taarifa, jina majina haya matatu, nini na nini na nini hivi, ana jambo fulani, fuatilia. Umeanza mbali sana, halafu inakuja tena narudi tena huko kwetu sisi hapa. Naomba niwaambie, hata ofisi yangu mimi iko wazi, tuwasiliane, tuambiane. Nitaacha mawasiliano hapa in case una jambo lolote la kuzungumza la kiutumishi. Tuwasiliane, tuambiane, tuwasiliane, tusiruke ngazi. Na mimi kwa lolote lile nitalichukua, nitaliandikia vizuri, nitamwambia katibu tawala, nimepata 1 2 3 kutoka mahali fulani kwa mtumishi fulani mwenye check namba hiyo hapo, mwenye title yake hii hapa, ana jambo fulani, naomba angalau, kwa sababu kuna mwingine najua anaweza kuogopa kumwambia afisa utumishi wako, mkuu wa idara ya utawala, au kumwambia dasi, kwa sababu inamhusu yeye mwenyewe. Unamwambiaje sasa? Ukimwambia mkuu wa wilaya ni mbali sana, ukimwambia mkurugenzi ni mbali sana. Sasa ni vema kaleta moja kwa moja kule masuala ya kiutawala, kiutumishi, tukayashughulikia mara moja. Nimefarijika tangu nimeingia hapa nikiona jinsi ambavyo watu wamevaa kinadhifu kiserikali. Nimefarijika sana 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 sana. Inaonyesha ni utamaduni mzuri ambao umejengea ofisa wa serikali kuonekana ni ofisa wa serikali kweli. Sisi tunasahau walimu kule, ni leo tu sijaenda, tunawaambia hivi, mwalimu unaonekanaje umevaa kituko? Kuna ambao tunawarudisha, niseme ukweli, tunawarudisha. Na tunapofanyia usaili ni chuo fulani kinaitwa Whippers cha wenzetu Wako pale. Na sio kwa sababu tu ni members kwamba ni watu wa imani fulani. Mahali popote palipo na wastaarabu watapenda kukuona kwamba umevaa nadhifu, umevaa katika namna ambayo haiwachefui wengine, na kama sio kuchefua, haiwachokozi wengine. Ukivaa hivyo kwa staha kazini katika mazingira fulani, lakini kama kuna mavazi unayapendelea katika mazingira fulani, basi vaa chumbani kwako ambako unajua pengine uko wewe, inawezekana uko na rafiki yako au na mtu wako katika mazingira fulani. Huko hakuna ndani, hakuna sheria na taratibu, ni utakavyoamua wewe, utakavyoamua nyinyi wenyewe katika mazingira kama haya. Lakini kazini kama mnavyoona hapa, niseme kwamba hongereni sana. Sasa nikisha kusema hayo, niwashukuru tena kwa kikao chenu hiki muhimu ambacho pengine kwa uzoefu wangu sija kukiona. Mimi mwenyewe nimekifanya siku za karibuni pale mkoani, nimekifanya na watumishi wenzangu. Nililazimika baada ya kutoka Dodoma, nikaona hapa yalizungumzwa mambo mengi sana. Kumbe unaona watu wamekaa hapa vifuani wamebeba mizigo mizito, vifuani watumishi wamebeba vifua vitu vizito, wanakwenda kuvisemea wapi? Kwenda kuvisemea wapi? Anaangalia anayekwenda kumwambia mtumishi, muangalia, mbona hana mwelekeo wa kupokea anataka kusema, mbona simuelewi? Ndio nazungumza mtu anaona ni afadhali aruke aende pengine mbali sana, kwa sababu hafahamu akamwambie nani. Kwa hiyo mheshimiwa, basi hongera sana na mheshimiwa mkuu wa wilaya kwa jambo hili ambalo mmeliamua kulifanya, na wapongeze sana. Na iwapo kama kuna mtumishi anadhania na jambo lolote la kule mkoani la kufanyiwa kazi, nimekuja kwa niaba ya katibu tawala na kama mkuu wa idara ya utawala, basi tutachukua na kuweza kuona namna ya kuweza kuyashughulikia. Kuna jambo lako lolote usisite, na jambo lolote usisite. Mwenzangu basi hapa amenukuu kwenye katiba kifungu cha 11 amekitaja hapa juu ya haki ya mwananchi wa kawaida Tanzania na juhudi ambazo serikali inaamua kuzifanya kutaka kuona kwamba mtumishi anakuwa na hali bora ya mazingira ya kazi, mazingira mbalimbali. Wengi mtakuwa ni mashahidi. Rais amejenga nyumba za maafisa tarafa nchi nzima. Leo afisa tarafa ana jengo zuri, mazingira mazuri ya kupendeza sana. Bahati mbaya tu unakuta wengine ndio hawakai ofisini. Hawakai ofisini. Nilikuwa na